Eh.
Wale mabaunsa wanayowaweka wangewatafutia kazi, watavalishwa mikanda, watapanda renki, watapata nyota ya kwanza, nyota ya pili,
Mm, mm. Unazungumzia mabaunsa waliowekwa na Yanga wakawe mabondia.
inawanufaisha wakawa wanapata hela Yanga kwa kupitia mabaunsa wao kuliko kuwaweka wakazuia michezo wa mpira.
Eh.
Mchezo wa mpira na ngumi wapi na wapi?
Yanga pengine walihofia kwamba nyinyi kuna kitu mnataka mkifanye. Kwa nini nimeshindwa kufanya mazoezi siku zote mpaka hiyo siku kabla ya mechi mje ndo muangalie?
Na sasa sikiliza Jimmy, inatakiwa ujue kama huyu mtu huwezi kumjua mchawi bila ya wewe kuwa mchawi.
Eh. Mm. Ndio.
Kama wewe umefanya kitu cha mashaka, basi lazima na wewe ujihofie, ujipe mashaka.
Mm.
Lazima ujipe mashaka kwa sababu unatambua hichi nilichokifanya, hawa mabwana wakija hapo watakiharibu.
Eh. Ndio.
Lakini kama wewe umejiandaa kimchezo, kwa nini mtu amefikia anahitajika yeye naye afike afanye fitness yake?
Mm.
Kwa nini wewe ukatae?
Kiupande wako unaichukuliaje Yanga wanajishuku ama vipi?
Ile yote ni kujishuku kutokana na matukio aliyoyafanya.
Eh.
Kanuni za kimsingi za kimpira ziko wazi, na hii tusiingilie sana.
Eh.
Mimi najua kuna kamati zitakaa kulifuatilia hili jambo.
Naam, naam.
Hili jambo litatoa maamuzi, na maamuzi yake, yani mimi ningekuwa katika mfumo wa bodi ya ligi, mimi nilikuwa natatua.
Mm. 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 Tatuzi lako lingekuwa nini?
Tatuzi langu lilikuwa ni kutoa pointi 3 na magoli 3 yanakwenda katika upande husika. Basi si yupo anajulikana aliyeharibu mechi.
Wanani hizo pointi tatu? Wa Simba
Aliyeharibu mechi na
ni nani? Ni Yanga ni Simba aliharibu mechi?
aliyeharibu mechi Yanga.
Mm.
Yeye ndio chanzo cha kuharibu mechi.
Mhm.
Kwa sababu yule ana haki za msingi mwenzie amezifuata, anazuiliwa na kupigwa.
Mm.
Umenielewa? Sasa kama kuzuiliwa na kupigwa, si wengine hatujajifundisha nani ngumi zinawalipa wakina Mwakinyo.
Mm. Mwakinyo. Eh. Eh.
Wale mabouncer wanayowaweka wangewatafutia kazi.
Mm.
Umeona bwana? Kuna Just Fit sijui wale wamefungua kule Magomeni pale.
Mm. Mm.
Ukiwafuata wale wakina Amrisho Zayumba wana gym kubwa.
Mm.
Wawekeni pale wa training ngumi, watavalishwa mikanda, watapanda renki, watapata nyota ya kwanza, nyota ya pili.
Mm. Unazungumzia mabaunsa waliowekwa na Yanga wakawe mabondia.
Inawanufaisha wakawa wanapata hela Yanga kwa kupitia mabaunsa wao kuliko kuwaweka wakazuia michezo wa mpira.
Eh.
Mchezo wa mpira na ngumi wapi na wapi?
Eh.
Ni michezo miwili tofauti. Kwa hiyo wao wamewaweka wale, TFF imetambua, bodi ya ligi inatambua hawa watu wawafanyie kazi, ikiwezekana waweke sheria kali katika hawa watu, wasiwepo kabisa.
Mm. Mm.